Waona kila kitu. Wapatie makofi wakienda kukaa. Amen. Asante sana. Mzee, asante sana kwa nafasi ambayo umenipatia. Nashukuru kwa sababu uliniambia nibaki. Kuna watu watatu walikuwa wamenialika nihubiri kwao, lakini sauti ya mzee nikaisikiza. Mama Tasia walikuwa ni nataka nihubiri huko, na rafiki yangu tulisoma naye miaka mingi anaitwa Laudiscus Nyambo, ni bishop huko Nairobi, katikati upande ule. Alikuwa ananirai sana, lakini nikasema mimi na baba na nitahubiri kwa baba. Wale niliwakwaza niliomba wanisamehe, lakini lazima nisikie sauti ya mzee. Nataka kushukuru Mungu kwa kile Mungu amefanya. Kwa kweli kabisa, labda tuone kwa sababu tumezoea, lakini Mungu amefanya makubwa hapa sana. Piga makofi kwa ajili ya hiyo. Ametupatia holi kubwa sana ya kimataifa. Nilipokuwa last hapa tulikuwa na hii sehemu. Hii ndio ilikuwa hata tukaonja siku hiyo. Kumbuka Reverend Rotichi na mama akikaa kule. Akasifu tukasema sawa. Sasa nimekuja nikakuta tumeongeza kubwa kweli upande huu. Alafu tena nje tukaweka kitu safi. Jamani, tunaweza kufikiria mambo haya ni kawaida. Hii si kawaida. Hii imekula millions, mamilioni ya pesa. Kanisa hii ni iko very beautiful. Very beautiful. Na mkitaka kujua, mimi am one of the regional bishops. Nataka kuelezea kwamba tuna namba kwa hii kanisa hii. Tukihesabu makanisa yale mengine katika kitaifa la Kenya, especially in our regions. Naweza kusema katika region yetu hapa ya upande huu ambayo inasimamiwa na Bishop Mdiba ni James. Hapa tuko na namba. Tujipigie makofi. Neema ya Mungu imetupeleka juu. Uishi milele. Kumbuka mzee alipokuwa ananituma kwenda Kilifi mwaka wa 1992 mwezi wa 4 tarehe 3. Alinipeleka Kilifi, nilikuwa nakaa kwake. Na aliponipeleka Kilifi kuna mambo aliniambia, nimwamini Mungu. Na mimi nikamwamini Mungu. Alikuwa ananiletea allowance ya 800 per month. Na nikatafuta nyumba ya 100. Nikawa naishi nyumba ya 100 kwa sababu I could not afford nyumba ya 150 ama 200. Sikuwa nimeoa. Nikamwamini Mungu. Sasa nikipatiwa 800 nalipa fungu la 10 80. Nabaki na ngapi? Wale wanajua hesabu. Kwa sababu nilikuwa mwaminifu kwa kutithe. Kama wewe si mwaminifu, unajitafutia laana. Lazima uwe mwaminifu kwa tithe, hata kama utapata kidogo. Kuwa mwaminifu kwa tithing, ndio Mungu akubariki. So ukinipatia 800, nilikuwa natoa 8 naweka kwa bahasha.
Nalipa fungu la 10, nabaki na 720. Na 720 natoa 100 nalipa nyumba, nabaki na ngapi? 6 what? 620 ndio nilikuwa na budget for mwezi mzima. Hapo ndio kuna sabuni, kuna unga, kuna maji, kuna nguo kama kuna kununua, kila kitu. Na hapo ndio kuna sadaka. Maana kulikuwa kuna kitu kule. Nikamwamini Mungu. Kuna kitu nataka kulenga kuwaambia nini, ambayo ndio tukua somo langu la leo. Nitahubiri tofauti na ile ya asubuhi. Na nishukuru Mungu kwa sababu Bwana akaendelea kunibariki. Akaendelea mpaka 93 akanipatia msichana, kanioza kwa harusi takatifu ambayo tulifanya pale Voi. Ile masomo alikuwa akinisomesha juu ya patience. And that is the topic I will talk about today. Somo la patience. Patience. Nikajifunza. Na kutoka wakati huo, maana nilikaa chini yake na nikaona patience ndani yake. Tulikuwa Voi. Tulikuwa tunakula kwa imani, tunakunywa kwa imani, tunaishi kwa imani. Tumetoka naye mbali. I'm telling you the truth. Leo hii nimefanyika kuwa regional bishop sehemu za North Coast, county 3. Naweza kuona ile makanisa Mungu amesaidia kufungua, na nimemuona vile Mungu amenibariki mpaka leo naendesha Land Cruiser na mke wangu naendesha Toyota East. Kuona neema ile Mungu ameweka ndani yangu. Mzee, na I salute you. Na kuambia ishi milele na mama. Hakuna kufa haraka hata kidogo. Wamenifundisha kitu kinaitwa patience. Sijui patience inaweza kuwekaje Kiswahili? Uvumilivu. Na mimi nashukuru Mungu. Naomba tuangalie katika kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka. Punguza hii sauti, nasikia iko juu sana. Nipunguzie. I don't like transmitting, I like communicating. Yohana sura ya 5. Yes, hapo salama. Na kidogo tu. Kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Maandiko inasemaje? Baada hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda. Bethesda, Besa. Hii ni nini sasa? Bethesda. Msijali kwa sababu si lugha ya Kikamba, hii ni Kiebrania hii. Kwa hivyo sasa mimi ni Mkamba, sije nikatamka Kikamba. Bethesda nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete. Hii ni nini sasa? Oh, nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Wote walikuwa na kungoja maji yachemke. Na wewe unaenda haraka mpaka nikwambie enda bwana, rudi tena. Unaona, wakingoja. Hebu angalia neno, wakingoja maji yachemke. Ambia mwenzako kungojea.
Sasa tunaposema kungojea ndio hiyo tunaita subra. Waswahili wanaita subra. Kiswahili sanifu wanaita subira. Kungoja. Kuna wakati maji yachemke. Okay, twende 15, twende ile ingine verse 4 inasema, kwa maana kuna wakati, si wakati wote. Kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata, kila aina ya ugonjwa. Ikiwa utabahatika kuingia maji yakishatibuliwa, ikiwa utabahatika kuingia ukiwa number 1, si number 2, number 1, ulikuwa unaponywa na maradhi yote ambayo yote, yote yamekushika. Haya, hebu tuende katika verse ile nyingine. Inasemaje? Inasema, na hapo na hapa, si hapo, hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Hebu sikiza. Alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye hakijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. I want you to know, si kwamba Yesu alikuwa hajui. Yesu alikuwa anajua ya kwamba huyu bwana amekaa hapo kwa miaka 38. Alikuwa anajua. Alikuwa anajua na shida na matatizo kwa hiyo miaka, na hali alikuwa anasubiri maji akitibuliwa na malaika aingie apone. Alikuwa kwa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Verse 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu. Naona hivi vile anajibu, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Najaribu sana lakini sibahatiki ama sifanikiwi. Na kuwa either number 2, number 3, number 10, number 40. If wana wagonjwa walikuwa ni wengi. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi si verse 8. Anasema Yesu akamwambia, asante ndugu yangu kwa kutii, maana unaongojea nikwambie ndio twende. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Verse 9. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, naye ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa hili neno. Asante kwa mtumishi wako. Ninaomba wakati huu tunapoongea hili neno, ukaniwezeshe kuongea vile inavyostahili kuongewa. Ninaomba Bwana pia ukafungue mioyo ya hao watu, wakapokee neno hili na kuwasaidia katika maisha yao, ili kwamba neno hili likazae matunda ndani yao. Kwa hili sifa na utukufu katika kila jambo. Katika jina la Yesu nimeomba. Na sote tuseme amen. Somo langu la mchana wa leo itakuwa kila mtu na wakati wake. That is the topic of the message. Kila mtu na wakati wake. Japo tunaimba sema usinipite Bwana unapobariki watu. I said kila mtu na wakati wake. Andika hiyo. Kila mtu na wakati wake. Kila mtu ana wakati wake. Kuna wimbo huo tunaimba, Sana. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine, usinipe. Oh, imba Yesu, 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 unisikie, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Stanza namba 2 inaimboje? Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, Bwana nisamehe. Oh, imba Yesu, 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 unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Stanza number 3. Sina. Imba kwa sauti. Oh, imba Yesu, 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 unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Umfariji, fariji peke. Look at those words. Oh, sina mbinguni wala duniani popote, Bwana mwingi. Oh, imba Yesu, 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 unisikie. Haleluya, haleluya, unapozuru wengine. Hiyo stanza number 3 nataka tuiangalie. Stanza number 3 hiyo hiyo tumetoka. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Vinashangaza, vinasikitisha, vinavunja moyo. Wakati ule unapoona mwenzako anakumbukwa na wewe unaachwa, unasikia kulia. Sasa Bwana, Bwana umenisahau Mungu. Mbona Mungu uniangalii? Nimekuta watu wengi wakilia. Kwa nini Mungu unanisahau? Kwa nini unazuru wengine na mimi unaniwacha? Kwa nini unapita wengine, unawabariki wengine na mimi Bwana unanisahau? Unasikia kuvunjika moyo. Ninaongea na watu ambao wamevunjika moyo mahali hapa. Nilipokuwa nikimuuliza Bwana niendelee na ule ujumbe ambao nimehubiri asubuhi, Bwana akaniambia, hubiri hii. Na ninajua Mungu akinipa direct kuna sababu. Kuna sababu. Kuna watu wamekufa moyo hapa. Kuna watu wamevunjika moyo hapa. Kuna watu wanajiuliza maswali ambayo hawana majibu. Najiuliza, Bwana, why me? Why me? Mbona mimi Bwana? Mbona? Bwana amekuja na jibu akaniambia, siku yako imefika ndiye leo. Pigia Bwana makofi kwa ajili hiyo. Wakati wako ni sasa. Nimesema Mungu hufanya kazi kwa majira. Ndio ukisoma katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 3 from verse 3 to verse 11, verse 8. Mungu anasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Kuna wakati, kuna majira ya kupanda na kuna majira ya kuvuna. Kuna majira ya kulima na kuna majira ya kutokulima. Kila kitu chini ya jua kina majira yake. Naye Mungu ni Mungu wa mipango. Ni Mungu wa utendaji wa kazi. Ndio unaona Mungu hapa, Yesu anamwambia yule bwana ambaye amekaa miaka 38. Anamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mtu akawa na sababu. Bwana, nimekaa hapa. Kwanza hakujua ni Yesu. Hana habari kabisa kwamba ni Yesu huyu. Anaona ni Bwana amechipuka tu. Anataka kujua habari. Kamwambia, nimekaa hapa kwa miaka mingi. Nimekaa hapa kwa miaka 38 nikiwa natarajia kwamba maji yatibuliwe. Sitafundisha na asikia kuhubiri. Maji yatibuliwe. Maji yatibuliwe. Nimekuwa matumaini kwamba kuna siku yangu itafika. Maji yatibuliwe na malaika na nifaulu niwe wa kwanza. Na nikiingia nikiwa wa kwanza nipone magonjwa yangu. Yule mtu alikuwa amepoza, alikuwa hajielewi. Kukojoa ni hapo, choo ni hapo, maana alikuwa amepoza. Mnajua mtu akiwa amepoza hajijui, anaweza kujiendea choo hapo, anaweza kujikojolea hapo mpaka apate msaada. Alikuwa ameparalyze. Yesu akiwa anajua hiyo, alikuwa hapo kwa miaka mingi. Mimi nashangazwa na subira ya yule mtu, nashangazwa kabisa na patience ya huyu bwana. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 10, mwaka wa 15, mwaka wa 20, mwaka wa 25, mwaka wa 30, mwaka wa 35, mwaka wa 36, mwaka wa 37, mwaka wa 38. Ndio Mungu anamkumbuka, ndio majira yake inafika. Surely unataka kushangaa Mungu unafanya kazi namna gani? What is happening? Ninajua kuna watu hapa wamekuwa wakisubiri. Sijui ni kitu gani umekuwa ukisubiri. Umekuwa ukisubiri, muda umeenda, majira imesonga, umri umesonga, na age nayo haisubiri. Naweza kumuona Abraham na mkewe. Mungu anamuita katika Genesis chapter 12. Akamwambia, chukua jamaa yako na uende katika nchi ambayo nitakuonyesha, na huko nitaridhisha kizazi chako hiyo nchi. Mungu akiongea na yeye hana mtoto. Sara Alikuwa 65 years. Abraham alikuwa 75 years. Walikuwa wanabishana 1 year, 10 years. Akiambiwa nitaridhisha watoto wako. Wakaenda kwa imani. Alikuwa ni mtu wa kutii Mungu. Alikuwa ni mtu wa kumwamini Mungu. The following day akaondoka. Akamwambia mkewe, tusonge mbele, Mungu amesema. Na mkewe akatii, akafuatana na mume wake. Miaka ikaenda kusonga. Miaka ikaendelea kusonga. Sara anauliza, huyo Mungu wako mbona alisema ataridhishe watoto wetu nchi? Na sasa ndio umri umelisonga namna hii. Hata siku zangu ziko karibu. Zipite, matumaini, tufunge mlango. Sasa anasemaje? Sema tumwamini Mungu tu. Tumwamini Mungu tu. Alisema na atatenda. Alisema na atatenda. Mungu ni mwaminifu. Alisema na atatenda. Wakaendelea kumwamini Mungu. Wakaendelea kusubiri. Nataka nikwambie, umri ukafika wa Sara, akafunga chapter. Nasikia akimwambia mume wake, sasa vile vimekuwa vitakuwaje? Vile vimekuwa sasa vitakuwaje? Abraham anamwambia, mimi sijui, lakini Mungu alisema. Haya sasa kama alisema na vimekuwa hivi na unajua ishara ya kupata watoto ni hii na imeisha, tufanye nini? Okay, I have a wise suggestion. Ndio sasa hapo ndio sasa anaingia kwa tatizo. Na ninajua kuna watu ambao wameingia kwa matatizo kwa sababu umesubiri ukaona muda umepita sana. Umesubiri ukaona muda umepita sana. Unashindwa kuelewa what is happening. Surely you have good reason. Mwanadamu anaweza kuwaza hivyo. Abraham pia aliwaza namna hiyo. Sara akawaza namna hiyo. Akasema now that mambo yamefia hapo, sasa let us have a second plan. What is the second plan? Chukua huyo maid wangu, umchukue azalie mtoto miguuni mwangu. Labda ni mpango wa Mungu. Maana hii imepita sasa. Surely Abraham kuangalia kusema, na kwa kweli kibinadamu ni ngumu. Niko hapa kuzungumza na mtu, si watu. Niko hapa kuongea na mtu ambaye anaona majira yake yamepita, muda umesonga, hakuna matumaini tena. Hata Maria na Martha walingojea Yesu aje aponye ndugu yao wakati alikuwa mgonjwa. Wakamwita, akamwambia, rafiki yako ni mgonjwa, hali yake si nzuri. Najua Bwana Yesu ukifika kutakuwa na matumaini, kutakuwa na matumaini, maana utamponya, maana tunajua wewe ni mponyaji. Yesu akachelewa. Yesu akachelewa. I'm talking to somebody here ambaye inaonekana Mungu amechelewa. Mungu amechelewa to you. According to you, Mungu amechelewa. Na hiyo hali haiwezekani tena. Haiwezekani tena. Amechelewa. Listen to me. Bwana anataka atafanya kazi, lakini wakati wake ukifika. Bwana hufanya kazi, lakini wakati wake ukifika. Na Bwana hajui kuchelewa. Hajui. Ndio akifika namuuliza mwenye kupooza, wataka kuwa mzima? Utakuwa na maswali. Kwa sababu umefanya yako mwenyewe. Sara na Abraham wamefanya mambo. Sasa wamezaa Ishmaeli. Ha? Baada ya kuzaa Ishmaeli, Bwana anakuja sasa, chapter 18. Bwana wakati wake ukifika atakuja. Wakati wako ukifika Bwana atakuja. Na atakuja na good news. Sema amen. Wewe unakuaga hapa? Sikukuona why? Huyu anatoka huko kwetu. Huko nimeoa bibi. Ni bibi ama ni mke?
Wakati wa Bwana ukifika atakuja. I'm telling you. Sijui ndio maana Mungu akaongea na mzee nibaki leo. Nilikuwa na mipango yangu leo. Nina crusade inaendelea. Mechapa 3 weeks. Lakini shukuru Mungu kwa sababu nasikia Mungu akiniambia kuna wakati, kuna mtu wakati wake umefika na Bwana amekuja. Bwana amekuja. Labda umeingia msituni ukafanya mambo yako. Kama vile Abraham na Sara waliingia msituni. Mwanadamu yuko hivyo. Mara nyingi akichoka, akingojea, akisubiri sana, akichoka, anaingia msituni. Anasaidia Mungu. Alafu natafuta andiko ambayo inasema katika Biblia, Bwana anasaidia wale wanaojisaidia. Mwewe kuona hiyo scripture? Bwana anasaidia nani? Tafuta utaona. Utaona hiyo. Bwana anasaidia, unamsaidia. Turn to your neighbor, mwambie usimsaidie Bwana. Si nasema usizungumze na jirani, mwambie usimsaidie Bwana. Bwana anajiweza. Mbona mwongei? Talk to somebody. Msaidie, usimsaidie Bwana. Bwana anajiweza. Anakuja chapter 18. Anatembea kwa Abraham wakati wa mchana. Bwana na malaika wawili. Abraham had no idea at all kwamba ni Bwana. Yeye anasukumana na maisha. Naona wageni watatu wanakuja. Watu watatu. Kama kawaida. Yeye ni mkarimu mno, akakaribisha wageni. Kaambia karibu. Alijua ni watu tu wamechoka, wanatembea wanaenda zao. Karibu, naona umechoka. Karibu sana. Wakakubali makaribisho. Wakakaa. Sema naomba nafasi kuandalia chakula. Kaeni tafadhali kidogo. Wakakubali, sema tuko sawa. Akaenda akakamata ndama, kamtengeneza. Kaambia mke wako, ima. Tanzania wanasema kuna neno wanatumia. Nikikumbuka nitawaambia. Na ubiribiri Tanzania sana. Unasema ima. Akatengeneza chapati. Kaandaa chapati njoro nzuri sana. Naye kule kwa malisho akachukua ndama ambaye hakuwa hakuwa mkavu sana. Alikuwa mnyororo, akatengeneza nyama vizuri na supu. Kaletea wageni wake. Yeye ndiye alikuwa Asha. Wakala, wakashiba. Baada ya kushiba, Bwana akasema, kumbuka kufikia sasa Abraham hana habari hao ni wakina nani. Naona tu ni wageni. Bwana akasema, Abraham, wakati wako umefika. Wakati wako umefika. Naomba mwambie yeye, mwambie wewe, pastor anasema wakati wako umefika. Na si pastor, ni Bwana. Wakati umefika. Sarah next year atakumbatia mtoto. Hizo zinaitwa good news, not bad news. Zinaitwa good news za kuleta matumaini. Na mimi nataka kuambia kile ulikuwa unatarajia, Bwana amekukumbuka na Bwana anasema atakutimizia ahadi yake. Pigia Bwana makofi. Atakutimizia ahadi yake. Ulikuwa umechoka, haijalishi kumeenda namna gani, lakini kama ishivyo Bwana, hivi ndivyo Bwana anavyosema, atakutimizia. Maana umekumbukwa, wakati umefika. Sara akasikia hizo news akiwa kwenye hema, akasema, akacheka. Akacheka. Sio alikuwa karibu na kioo, kashushuka kwa kioo. Anasema nini huyu? What is he talking about? Mimi Na mimi najua unajilinganisha, sema hali hii. Miaka imeenda. Imesonga sana. Ile ndoto nilikuwa nazo, miaka imesonga sana. That is you are saying. Imesonga. Nitakuwa na furaha, nifurahishe hata mume wangu. Maanake hata mume wake mambo ya majina honey honey sweetheart kulikuwa hakuna. Kulala mpaka achee. Anaamuka kila mtu anashika laini. Hakuna mtu akusema look you, oh, vipi hali namna gani? Hakuna. Kuna age unafika nakuta sasa unashika mambo mengine tofauti. Unajenga taifa. Unajenga nini? Lakini Mungu anajua kupindua majira. Anajua. Anajua kuingilia kati. Akacheka. Kumbe ni kucheka ni kutafuta jina la mtoto. Bwana akamwambia Sara, mbona umecheka? Unajua Bwana hakuwa hapo. Sasa Abraham anaanza kushangaa, ameonaje Sara mke wangu amecheka na yuko mbali huko kwenye ndani ya hema. Sasa akaanza kushangazwa na huyo, hawa wageni si wa kawaida hawa. Akamwambia umecheka. Sema si kucheka, umecheka. Eti ukisema ya kwamba mimi ni mzee na umri wangu umepita. Kwani verse 14, Genesis 18. Nipatie verse 12 mpaka 14. Nipatie, nasemaje? Nasema kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Hiyo ni swali. Verse 13 inasemaje? Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Twende verse 14. Anasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hebu soma hiyo neno. I want you to read that. 1, 2, start. Sing. Read it you. Sisi nasikia sauti yako. Hebu soma kwa sauti. Tena si mwana tu, ni Mutunga anasema. Ni nani? Nauliza, ni Mutunga anasema ama ni Bwana? Majira yako yamefika. Turn to your neighbor, mwambie majira ndio haya. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote nisilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Maishani kuna neno usilo liweza. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Bwana, sina mtu. That's what you are saying. Sina mtu wa kunisaidia. Sina. Sina. Bwana, sina. Ama unasema mimi ni mzee. Angalia usiwekwe zipu kama Zakaria hapo kwenye madhabahu.
Sasa mke wako atapata mimba. Alitembelewa. Kuna utembezi wa kiungu sasa unafanya kazi. Hivi nikihubiri, utembezi wa kiungu umeanza kufanya kazi. Sema amen. People are receiving miracles here. Ukiamini itakuwa kwako. Zakaria anaambiwa, ninajua mke wako ni mnahitaji hiyo Kiswahili. Ni tasa, tasa. Na hali ya wanawake imepita, lakini utapata mtoto. Na hiyo mtoto utamuita jina. Hey, itawezekanaje Bwana? God measures with impossibility. He measures in impossibilities. Kile ambacho kiwezekani ndicho Mungu anafanya. Sema amen. Yeah, pigia Bwana makofi, sema amen. Nilikuwa nasema katika ile ibada ya kwanza, I was speaking about faith. Akasema juzi, last month, mwezi wa kuna mama ambaye alikuwa amemea kansa katika kidole hiki. Ikamea ikafika kansa. Kwani hatujui ni kansa? Akaenda kwa daktari wakachukua nyama, sema kawaida lazima tupime. Na wakapeleka Nairobi. Akawa nasubiri tarehe 25 akapata majibu. Kabla ya tarehe 25, nafikiri ilikuwa tarehe 22, Bwana akanihimiza tutembelee. Alikuwa ni mke wa pastor wa fellowship yetu, na mimi ndio chairman wao. Bwana akanihimiza nitembelee na tukafanya maombi. Akasema wache sawa. Nikawapangia nini mkutano. Kila Thursday tunakutana. Tukapeleka mkutano huko. Kaambia kwa sababu ya kuweka mkutano hapa ni kwa sababu ya tufanye maombi kwa ajili ya widada. Kwa ajili ya nyama imemea. Mama halali, amekonda kila wakati. Huo mkono hata wewe mwenyewe unaweza kuanza kulia, hata kuangalia uwezi. Akasema, ladies and gentlemen, kabla hatujaonja chochote hapa, lazima tufanyie maombi we mama. Na nikaenda karibu naye, nikashika mkono wake, kidole cha kulia, ni kidole hiki cha kulia. Pole, naomba kutumia mkono wako. Hiki kidole, lakini ushikwe na kitu wewe mzima. Amen. Hiki kidole, kitu kimefika huko. Nikamwambia wale wana imani na mimi wakuja hapa tuombe kwa ajili ya dada. Tulikuwa wachungaji zaidi ya 25, lakini wakashindwa kuja. Nataka ukiangalia unasikia imani imefurisi. Nilishika na mkono wa kushoto. Kakaribia my associate pastor kidogo, na yeye hakugusa, nikaribia tu akiwa anaangalia. Bwana, niliinua mkono wangu, Bwana! Kweli kabisa wanadamu wanaweza kuwa wamesema, na hiyo inaweza kuwa ndio kweli, lakini wewe Mungu, hakuna kitu kisichowezekana kwako, mambo yote yanawezekana. Ninaamurisha hii nyama ikatike na ipotee kabisa, niki kidole kipone katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Na nika-address hiyo nyama, kasema mama, hiyo nyama itakatika na utajua. Sikusikia kitu mimi. Hiyo nasikia imani, wewe sikii. Unafanya kwa imani, unasema kwenye neno. Maana Mungu anasema hakuna lisilowezekana. Nikasimama hapo. Nimwambia mama, anytime from now hii itakatika na itapotea kabisa. Kesho yake tarehe 23 saa 4 nikapokea simu ya mume wake. Nikajua huyu hata ukienda nenda ukaulizie, si kitu imejificha, kitu imesambaa hata kwa familia. Nikaona Francis anipigia simu, Muriungi, Pastor, kuna mtu anataka kusema kitu na wewe. Hanipe, ni nani? Ni mama. Kachukua simu yake. Mama, usemaje? Pastor, analia, Pastor, mimi sijui nisemeje. Ile kitu niambie kimekatika na sijui kimeenda wapi. Kimekatika kabisa na sijui kimeenda wapi. Nikamuuliza umekitafuta?
Nimetafuta na sijakiona. Nikwambia utakiona? Ha, sitakiona. Achana na hiyo basi, umepona. Leo hii ukiona kile kidole kimeshona na kimekuwa tenda kama cha mtoto. Sikiza nikwambie, pigia Bwana makofi. Aliporudi kwa daktari aliulizwa what happened? Akasema nilifanyiwa maombezi tarehe 22. Hey, hata majibu hakumpatia majibu, sijui ilikuwa anasema nini. Alisema kama ulifanywa maombi basi enda, unaonekana umepona wewe. Leo hii huyu mama ana raha. Mungu achelewi. Ni wangapi wanabarikiwa na hii neno? Unabarikiwa, inua mkono wako kama unasikia Mungu anakuzungumzia. Ha? Siku, kila mtu na siku yake. Kila mtu na siku yake. Siku ilipofika ya kupona kwa huyo mtu aliyepoza, Yesu akaja mwenyewe, hata kutuma malaika, akaja mwenyewe. Alipokuja akaingia pale kwenye arena, na kulikuwa na wagonjwa wengi, na hakuponya wote, ni huyo tu. Soma Biblia. Hakwenda kwa wengine, na kulikuwa ni wengi, akaja kwa huyu tu peke yake. Akamuuliza, wataka kuwa mzima? Kwa sababu wakati wake ulikuwa umefika. Ndio anaongea story nyingi, lakini kwambia chukua godoro lako ujitwike na utembee uende. Si alibeba ile ilimbeba kwa miaka 38, sasa amelibeba. Shida yako leo itaisha katika jina la Yesu. Matatizo yako itaisha katika jina la Yesu. Mimi nasikia niombe, hata sitaki mambo mengi. Kwani unangojea nini? I want to pray. Bwana alimpatia muujiza huyu mama, na jina akajitengenezea mwenyewe, kacheka. Mtoto aliitwa Isaac, maana kicheko, kwa sababu alicheka wakati alipatiwa good news. Sijui wewe una behave namna gani, lakini nataka nikwambie siku yako imefika. Nataka kama isivyo Bwana, Bwana atakutendea maajabu mpaka utalia machozi. Hata relatives wako watalia machozi, sema how? Je, imekuwaje? Bwana amefanya. Ni Bwana, ni Bwana. Simama kwa miguu yako. Ni Bwana mwenyewe amefanya katika jina la Yesu. Ni Bwana mwenyewe amefanya. Oh, shana la baba baba baba. Oh, oh, la baba. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifiki jinsi ulivyo, nyota nguru mo vitu vyote pia viumbwavyo.
Kwa uwezo wako,
Roho yangu, roho yangu na ikuimbie
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho
Wacha roho ya Bwana, wacha roho yangu imsifu Bwana kwa yale Mungu anatenda. Yeye ni wa ajabu, hashindwi na lolote. Yeye ni muwezo wa yote. Kile unaona kigumu kinawezekana kwake, katika jina la Yesu. Funika macho yako tunapoendelea na kuimba wimbo huu. Funga macho yako na tafakari neno hili. Bwana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote ambalo linamshinda Bwana? Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Hivi ndivyo Yesu alituma wale wanafunzi wakamwambie Yohana, nenda kamwambie Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Na wale wote wanaomwamini Bwana wamebarikiwa. I want to believe God today with you. Usinipite Mwokozi Bwana. Naomba hivi viti vyote, simameni nyote hapa na hivi viti viende kando. Asha saidia hawa. Toa hii viti. Yes. Uri baba baba raba kudara mama baba baba. Yes. Oh yes. Iri baba baba raba kotoro baba baba yana baba. Oh. Oh. Just a minute. Kila mmoja afunge macho yake. Wakati wa Bwana umefika kufanya kazi. Roho Mtakatifu ameshuka na fanya kazi katika this gathering. Nasikia Bwana ananiambia anataka kugusa mtu. Anataka kurejeshea tumaini mtu ambayo ilipotea. Nataka kuona vile Martha na Maria walikuwa wamefika. Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu angalikufa. Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu angalikufa. Nataka kujua, nataka ujue ya kwamba huyu Bwana ni ufufuo na huyu Bwana ni uzima. Hii ni ufufuo na hii ni uzima. Hata kama kuna kitu kimekufa ndani yake, Yesu atakifufua. Yesu atakifufua. Yesu wakati wake umefika. Anasema ondoa, vingirisha jiwe lako. Hii ni kutokuamini. Vingirisha jiwe lako. Kila mtu has to vingirisha jiwe lake, maana Bwana anataka kufanya kazi. Uvingirishe jiwe lako ya kutokuamini. Vingirisha jiwe yako ya kutokuamini, na Bwana ataweza kukuondolea kile ambacho huwezi kuondoa. Jesus majors in impossibilities. Bwana atakufanyia kile ambacho umekuwa ukisubiri kwa muda na kinaonekana impossible katika jina la Yesu. Nataka uchukue hatua sasa, sote tukiwa tumefunga macho. Usongee mpaka kwa madhabahu kama wewe unahitaji kumwona Mungu akikutendea kitu. Sogea mbele, chukua hatua ya imani, songa mbele katika jina la Yesu. Najua watu ni wengi, songa mbele, uwe wa kwanza katika jina la Yesu. Songa, songa mpaka kwa madhabahu katika jina la Yesu. Songa, songa katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Fanya ima, fanya haraka.
Gani ambacho umekuwa ukimwamini Bwana? I don't know. Lakini Bwana leo atakutendea katika jina la Yesu. Songa, songa hapa, chukua hatua, songa mbele katika jina la Yesu. Chukua hatua ya imani, songa mbele in the name of Jesus Christ.
Na magoti, magoti napiga pale, e Baba,
Songa mbele kama unataka kumwona Bwana akutendee. Leo ni siku yako. This is my day. This is my time.
Ewe Bwana, nakitazama na magoti,
Inua mikono yako ni ambao umekuja. Mwambie Bwana, Bwana nikumbuke ni mimi. Usinipite unapobariki wengine. Mwambie, inua sauti yako, mwambie Bwana, this is my day, this is my time. Ukiwa umefunika macho, inua mikono yako juu. Bwana nimekuja. Bwana nimekuja katika jina la Yesu. Inua mikono yako, anza kumshukuru Bwana. Maana this is your time. This is your time. This is my season. Hallelujah.
Usinipe, oh, ewe Yesu, Yesu, hallelujah, Yesu, naomba unisikie.
Hallelujah.
Unapozuru wengine, ninaomba
It is your time.
usinipite.
Nasema inua mikono yako miwili, mwambie Bwana, wakati wangu umefika sasa. Ni leo, si mwingine. Najua Bwana unatembelea wengine, usinipite mimi. Mwambie Bwana, mimi nimekuja mwenyewe. Hiyo mikono ni ishara ya imani, na kujileta hapa ni ishara ya imani. Na Bwana hatashusha imani ya mtu. Bwana amekuona. Kuna mambo Mungu anafanya mahali hapa. Roho Mtakatifu anashuka. Naenda kuita Roho Mtakatifu ashuke saa hii, akuhudumie, atende, apomoe viambaza zile shetani amesimamisha kwako. Katika jina la Yesu Kristo. Vingirisha jiwe lako mwenyewe ili Mungu akapate, Yesu akapate kufufua Lazaro wako. Ni kazi ya Yesu kuita Lazaro, lakini wewe vingirisha jiwe lako katika jina la Yesu. Ondoa kutokuamini. Bwana anakutendea mambo katika maisha yako, anafanya mambo sasa. Kuna mambo Yesu anafanya katika maisha yako saa hii. Yes, kuna mambo anafanya. Kama ni maradhi, Yesu anakuponya na maradhi yako. Anaondoa magonjwa katika maisha, katika mwili wako. Kama ni kichwa kimekuuma kwa muda, tumbo limekusumbua, mgongo umekusumbua, unapokea uzima sasa. Miguu yako Yesu anaihudumia sasa katika jina la Yesu. Kila eneo maradhi na magonjwa ndani yako, Yesu anayashughulikia, Yesu anayaondoa. Roho Mtakatifu, fanya kazi yako. Nimehubiri mimi, hiyo ni kazi yako sasa. Kazi yangu nimefanya. Roho Mtakatifu, fanya yako. Yesu, fanya yako. Tenda miujiza mahali hapa, tenda maajabu, tenda miujiza Bwana, tenda, tenda, tenda Baba, tendea watu wako miujiza, watendee katika jina la Yesu, watendee katika jina la Yesu. Rima baba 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 baba. The time has come. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Yesu anakugusa, Yesu anakugusa katika jina la Yesu. Bishop, weke mikono katika jina la Yesu na wachungaji wengine, maana watu ni wengi. I will deal with the first row hapa mbele katika jina la Yesu. Wakati ukiwekelewa mikono, hakikisha umewekelewa mkono. Kuna kitu Mungu atakuwa amekuwekelea mkono wake. Yesu atakugusa akitumia mikono ya watumishi wake, na ile tatizo na shida yako itakuwa imeisha katika jina la Yesu. Yule mama alikuwa akivuja damu kwa Kwa miaka 12 alipojiambia moyoni mwako, leo nitagusa pindo la vazi la Yesu. Alipogusa pindo la vazi la Yesu, chemichemi ilikauka mara moja katika jina la Yesu. Bwana akutendee muujiza wako. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Yesu anakutendea muujiza wako sasa. Muujiza wako sasa Yesu anakutendea katika jina la Yesu Kristo. Muujiza wako pokea. Ulikuwa ukisubiri kwa muda, pokea katika jina la Yesu. Nasema upokee katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea miujiza yenu. Yesu anawatendea mambo. Pokeeni miujiza yenu katika jina la Yesu.
Our Father, we worship you, my Jesus.
Pokeeni miujiza yenu. Yesu anawatendea mambo katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Master. We worship you, my Father, Lord.
Pokea muujiza wako katika jina la Yesu.
My Lord, mighty Jesus and mighty Father.
Pokea, pokea muujiza wako.
Watu wako Yesu wanakutazama.
Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa lako Bwana linakuangalia Mungu.
Pokea muujiza wako.
Wewe Bwana ukapate kulikomboa.
Yesu anakutendea muujiza wako.
Kukomboa kanisa lako.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Watu wako wanalia Yesu Kristo.
Nasema Yesu anakupokeza.
Ewe Mungu unayeweza kuwafungua, wafungulie Baba, wafungulie maisha yao Mungu, fungulie uhai wao Baba.
Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako sasa. Pokea muujiza wako sasa katika jina la Yesu Kristo.
Wewe Mungu ninakuita Baba wa majeshi, Mungu ninakuita Mfalme,
Shushu, pokea muujiza wako. Yesu anakutendea mema.
Umetenda
Ukiombewa unatoka.
Bwana, tunakuachilia zungumza na maisha na kanisa lako,
Bwana Yesu amekugusa katika jina la Yesu. Ukiguswa tu na mtumishi wa Bwana, Yesu amekukomboa katika jina la Yesu.
ninakuita Jehova Baba, ninakuita Mungu
Pokea muujiza wako. Na wale wengine ambao wako nyuma pia wanasogea mbele katika jina la Yesu Kristo.
katika
Yesu anakuhudumia. Rima baba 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 kutarama. Rima baba, weka laini mbele mbele hapa. Ikiwa uko hapa unasonga, songa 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 katika jina la Yesu. Kori mandara bako, songa mbele, songa mbele.
wangu Baba,
Ori makatara baboro bakutara baba.
kwa damu
Rama baba baba bakutara mama ya dara bakutara. Ori Yesu. Nendeni, nendeni, nendeni.
uhai wangu.
Yesu amekuja.
Ewe Bwana,
Oh Yesu. Yesu anakutendea mambo katika jina la Yesu.
unapozuru wengine, naomba
Anakutendea mambo. Yesu anakutendea mambo. Pokea muujiza wako.
usinipi.
Pokea muujiza wako
Oh, ewe Yesu,
katika jina la Yesu.
hallelujah.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Naomba
Pokea kile ambacho umetamani kwa siku nyingi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Bwana,
Pokea. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
naomba
Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea kanda baba ura bakandara baba. Sogea, sogea mbele. Tufanye haraka. Pokea, sogea. The first row, sogea. Bari baba baba, haijalishi ni kitu gani. Kwa imani Yesu anakupokeza. Acha saidia watu wasonge mbele katika jina la Yesu Kristo.
Ewe Yesu,
Ruma baba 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 kota baba ya kana baba.
ewe Bwana
Rima baba baba baba.
Yesu, naomba
Pokea katika jina la Yesu. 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 Pokea katika jina la Yesu Kristo. Katika pokea.
unapozuru wengine, naomba
Saidia huyo mama. God, pokea katika jina la Yesu. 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 Pokea katika jina la Yesu.
Oh, ewe Yesu, Yesu,
Pokea. Pokea katika jina la Yesu. Pokea. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Pokea katika jina la Yesu.
Yesu, naomba
Oh, pokea katika jina la Yesu.
unisikie,
Baba, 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 baba.
Baba,
I speak
unapozuru wengine,
in the name of the Lord Jesus. I Praise and worship. Sitakuacha ikiwa unahitaji visitation ya Yesu kuja hapa pia umeka laini. Siku yako imefika. Bishop usiende. It's your time. Katika jina la Yesu. Mara nyingi tunasahau praise and worship. Siku imefika yako. Na kama ulikuwa umechelewa pia ungana na hapa. It's your time. Unaweza kusema, hey, nilikuwa nimetoka, utaungana na wao. Oh, naibikanda na mama. Oh, shandaraba kuturu mambo. Askofu. Hallelujah. Bwana akutendee. Bwana akutendee kile ambacho umekuwa ukitazamia kwa siku nyingi. Acha Bwana akutendee. Kuri baba baba raba kutoro bobo shika ya raba kuto. Ori manana maheka toro. Riba baba baba rama kotoro bobo roba kutara baba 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 koroba. Rikanda baba roba kotara baba raba kotara baba.
Usinipite Mwokozi,
Ramati kanda baba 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 baba. Rikanda raba kanda baba shanda raba kotoro baba. Rima kanta baba shanda raba kotoro baba baba. Rama baba baba kotoro baba yata raba kotoro baba baba. Rima rama baba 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 baba.
unapo zuru wengi,
Rima raba kotoro baba shanda raba kanda. Rima raba kotoro baba yata raba kotoro baba baba. O rama kanda raba ya.
naomba
Rikanda raba baba. Rima baba raba kotoro baba ya kanda raba baba.
usinipite, imba Yesu, Yesu,
Rina rama kaya raba kotoro baba shika. Rima baba baba raba kotoro baba shika. Pokeeni kile ambacho mmekutazamia kwa muda. Receive it right now.
Yesu, naomba
Receive it right now. Receive it right now. Receive from the Lord. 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 Pokea kasa. Pokea. Pokea.
unapo
Pokea. Pokea sasa.
wengine, naomba
Bishop,